Asilimia 50 ya matatizo ya afya ya akili ya watu wazima hutokea kabla ya miaka 14, umri wa miaka 14. Na karibu asilimia 75, robo tatu ya matatizo ya afya ya akili ya watu wazima hutokea kabla ya umri wa miaka 25 kwenye kundi hilo. Kwa hiyo unaweza kuona ni nyeti, kwa maana ya kwamba matatizo ya afya ya akili kwa ujumla tukisema yanaanzia utotoni kule tutakuwa tujakosea. Kwa hiyo ndio maana ni lazima tuweze kuyatambua mapema ili kuyatibu huko mapema wakati wa utoto na ujana, ili yasiendelee kuwa sugu na kufikia kwenye utu uzima. Matatizo ya afya ya akili sababu zake zinajulikana, ni sababu za kitaalamu tunasema za kibiolojia. Nikisema za kibiolojia maana yake za kimwili, physical. Kama ambavyo tunajua pressure inasababishwa na nini, sukari inasababishwa na nini, pumu na kadhalika na kadhalika, magonjwa ya kimwili yanasababishwa na nini, na yenyewe sababu zake zinajulikana kwa karibu asilimia kubwa, karibu asilimia 80 matatizo ya afya ya akili ni ya kurithi, ni matatizo ya kurithi. Kwa kama tukipata mtu, kwa vyote tunauliza kwamba kwenye ukoo, kwenye familia kuna watu wana matatizo hayo, na mara nyingi tunakuta hivyo, kama juzi tu kuna mgonjwa nilipata mwanzo tu, yule mke alisema hapana, sisi hakuna matatizo, ni mtoto wao, hakuna matatizo na kadhalika, lakini mara iliyofuata mara nyingi anamleta mama, lakini mara kadhaa hapo mwishoni akamleta baba, na katika kuongea naye tena, kwa mimi nilitoa elimu nikizingatia ile taarifa ya mwanzo niliyopata kwamba hakuna urithi kwenye ukoo ule. Kwa hiyo ndiko tunatafuta kwa nini huyu ameumwa ugonjwa wa akili kati ya watu wote.
Wagonjwa wenye matatizo ya afya ya akili kuletwa hapa kwenye hospitali yetu ili hawa madaktari na wahudumu wengine wote, manesi na wakada mbalimbali, wafani mbalimbali kama zilivyoainishwa hapa, waweze kuwahudumia kwa ufanisi, wapate nafuu na hatimaye waweze kupona.
Nilikuwa na tatizo la magonjwa ya akili, lakini nilikuwa sijayagundua kwamba yanaweza yakatibika hospitalini. Nikawa ninaenda kwa waganga wa kienyeji huko, wananitibu madawa, lakini hali ikawa inazidi tu. Muda mwingi nilikuwa nalia usiku kucha, mchana kutwa, mimi nilikuwa sipati usingizi. Halafu nilikuwa naingiwa na hali ya uoga. Nikiona mtu naweza nikajificha, sitaki nionane naye. Au wakati mwingine najua anakuja kuniua, nataka kukimbia. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nataka nikae peke yangu, sitaki kuonana na mtu. Baada ya hapo ndio mmoja akaniambia kuna specialize tulisoma naye kwa magonjwa ya akili, kwa hiyo nenda uonane naye anaweza akakusaidia. Kwa kweli nilivyokuja alinisaidia, nikapata usingizi, nikapumzisha akili. Kuanzia hapo hali yangu ikaanza kubadilika. Basi nikawa naendelea na kliniki ya kila mwezi.
Kichwa hiki kimenianza muda mrefu kweli kweli, karibia miaka 10 na kitu. Ninavyomeza dawa kichwa bado hakijatulia, na ni madaktari wakajaribu kunishauri kwamba wanipunguzie dozi, wakanipunguzia dozi, nilikuwa natumia vidonge viwili, badala yake nilikuwa natumia kidonge kimoja. Lakini hapo tukaenda na hizo dawa, badala yake ikawa ni kwamba nitumie nusu kidonge. Lakini baada ya kutumia nusu kidonge, ndani ya wiki moja tena tatizo likafanyeje? Likarudi. Baada ya kurudi nikaendelea tena zile dawa za moja moja, kidonge kimoja mara moja kwa siku, hapo ni usiku. Lakini nimechukua muda mrefu, karibia miaka 15 au 17 hivi, tatizo bado lipo na natumia dawa, lakini tatizo ni kama ndio linazidi kufanyeje, linazidi kuongezeka.